Okay bana, kutokea mtaani ambako mara zote huwa tunakuja kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunavijadili katika siku husika. Bana, leo kama kawaida location inasoma Mwetano Miuji, Dodoma, Tanzania, kuzungumza na wadau wa soka. Tunafahamu bana, kesho kutwa mnyama anaingia mzigoni kukichapa dhidi ya Al Masry katika kutafuta hatua ya kucheza hatua ya nusu fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Sasa nimekuja kama kawaida kuzungumza na wananzengo, wao maoni yao ni yapi kuhusiana na hiyo game. Na hapa niko na ndugu zangu kama kawaida bana, ni aje ndugu yangu?
Kama shwari bwana.
Shwari? Wanakuita nani blood?
Anchoro.
Manchoro.
Yes.
Bana ndugu, ni shabiki wa timu gani?
Ni Yanga bro.
Yanga. Ndugu zako watani zako kesho kutwa wanaingia mzigoni dhidi ya Waarabu. Nasikia wananchi bana wameamua kuungana na Waarabu.
Kwa sababu kutokana na mpira wao inabidi tuungane tuna Waarabu sasa tufanyaje?
Hamna namna.
Mpira umepooza.
Ila mnaungana ila mpendi.
Hatupendi sasa tufanyaje? Sababu mpira wenyewe wanacheza mpira umepooza sana.
Kwa hiyo nadhani
Lakini ukisema mtu wa kazi kweli kakaza, mbona anafungika? Kwani Waarabu mara ngapi wanafungwa tu?
Kwa hiyo unadhani mnyama anaweza katoboa kwenye hiyo game?
Kama akiweka fulu mkoko, anaweza akashinda.
Simkoko aliweka lakini alishindwa kutoboa kule.
Lazima kipindi cha kwanza kwa sababu kule ishapigwa mbili. Anakuja kwetu. Anabidi afanye kitu ambacho kipindi cha kwanza kwanza inabidi atafute goli mbili.
Afanye wonders.
Goli mbili zote chap chap.
Alafu kipindi cha
Hata kama akitoka sare tukienda 30, Waarabu 30 hawezi toboa. Kwa hiyo ni kukaza.
wanakata wanaweza wakakaza uongo. Sasa kwa hiyo unamuona mnyama anatinga nusu finali mwana.
Anaweza akatinga akikaza, lakini
Akikaza lakini. Haina noma mwanangu. Bana ni aje ndugu yangu?
Sana kama kawaida sana.
Shwari? Wanakuita nani brother?
Bwana, mimi naitwa Zakayo Andrea.
Zakayo Andrea. Chama lako?
Yanga damu, Yanga damu.
Washikaji zangu wote hawa ni Yanga.
Sahihi.
Bana ndugu yako mtani wako kesho kutwa Young Africa na Simba anaingia mzigoni kukichapa dhidi ya Al Masry kutokea pale Uarabuni. Lakini naona nasikia bana wale jamaa wanasema tuna furaha kwamba tunajua tuna mashabiki zetu huko ambao ni wananchi Yanga.
Bwana, hao jamaa post yao niliipata. Hiyo nakumbuka nilikuwa 2018. Ni sahihi maana bwana mimi ni Yanga damu.
Sahihi.
Na wao uzuri wanafahamu kwamba kule kuna Simba na Yanga ambao ni watani wa jadi.
Sahihi. Ambao ni mahasimu wa sahihi.
Umeona? Kwa hiyo wanavyokuja wao huku wanajua moja kwa moja lazima tutafanyaje? Tutapata mashabiki.
Tupata mashabiki.
Mashabiki wenyewe ni timu gani? Ni timu ya Yanga. Umeona? Sana. Umeona? Kwa hiyo ni kweli wanavyokuja wana uhakika, wanajua kabisa tutakuta kuna mashabiki kule.
Wewe unadhani mtani wako anaweza katoboa mbele ya Al Masry?
I say 10-1.
Kwamba hujamwekea dhamana kabisa.
10-1. Amini, amini maana najua ila mlima mkubwa sana.
Wamemleta mpaka Mwamposa lakini.
Mlima mkubwa. Ila tu cha msingi ni wao wenyewe kupambana, lakini mlima mkubwa goli 3 kwa Mwarabu ni changamoto.
Si yuko nyumbani lakini.
Yupo nyumbani sahihi.
Si watu wamekufa kibao pale.
Ni sahihi. Lakini sasa ndo kama hivyo, yani mlima mkubwa. Yani labda ingekuwa labda goli 2.
Inaweza katokea.
inaweza katokea. Sababu akimruhusu Mwarabu akipata goli kipindi cha kwanza imeisha bro.
Sawa bana. Umeona?
Cha msingi yani wao wenyewe dakika za kwanza inatakiwa wapambane. Maana wafanye kama Mganda.
Sahihi.
Mganda mpira unavyoanza dakika 15 za kwanza lazima kutafute.
Anakuchosha kwanza.
Lazima kutafute. Sasa na wenyewe ndapo labda wakafanya hivyo at least, lakini Mwarabu ndio hivyo sasa. Mwarabu ana mbinu nyingi. Yaani Mwarabu ana mbinu nyingi la.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Sahihi.
Sasa bana, bado niko kijiweni hapa kuzungumza na washikaji zangu. Bana, ni aje ndugu yangu? Mzee wa Man City.
Kama kawaida.
Jana mmepata sare bana.
Unyama ni mwingi. Uhakika.
Hii ni chama lako au mwanangu umelivamia tu kubwani?
Ile chama kabisa.
Kwa hiyo inamaanisha mtoto 2000 na ngapi? Kwa sababu mimi najua mashabiki wengi wa Man City miaka 2000 na ngapi hivi, uongo?
Hapana, si unajua tena kitu kikiwa damuni. Kwa uhakika tu. Kwa mimi ni shabiki ndakindaki.
Wa Man City.
Man City.
Bana, kibongo bongo timu chama letu chama gani?
Kibongobongo Simba uhakika.
Simba hakika. Bana, mwana Simba hao ndugu zako wote wawili nimezungumza nao wote wananchi hao.
Mimi ni mwana Simba.
Bana, kesho kutwa mnaingia mzigoni dhidi ya Al Masry. Wewe unadhani mnaweza mkatoboa mwanangu? Kwa sababu tayari aggregate inasoma kule mshachapwa mbili.
Uzuri hao wadau wao wanatukuta nyumbani. Kwa uhakika.
Kiwa humu mnawaka.
Na tukiwa yani swala la kushinda hii ni uhakika kabisa. Kwa wajiandae tu kupata kichapo.
Kwa hiyo nadhani mnatoboa kabisa nusu finali.
Ni uhakika yani nusu finali swala la kuingia penyewe fresh tu. Kwa bao tatu lazima ziwahusu.
Nasikia mmemleta mpaka Karia bwana.
Mwamposa Karia nini uhakika.
Kwani mmeona nini sasa?
Hao wote wa nini? Hao wote wa nini? Au kutengeneza hamasa
Hamasa basi.
Bana, shukrani sana mwanangu.
Poa poa.
Inakuwaje master?
Fresh kama kaa.
Shwari?
Good.
Wanakuita nani blood?
Wanita Poch Fat 05.
Chama letu au sio?
Simba Sport Club mnyama. Yeah.
Bana, kesho kutwa mnaingia mzigoni dhidi ya Al Masry. Game ya kwanza mlipoteza mabao 2-0. This time around mnakuja mnajiuliza kwa Mkapa. Nadhani mnaweza mkatoboa.
Kutoboa lazima tutoboe. Na unajua mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo kama kuna matokeo matatu lolote linaweza likatokea, kwa sababu Simba ni klabu moja ambayo kukutana nayo nyumbani huwa inafanya maajabu sana. Yaani kwa miaka ya nyuma wanajua kabisa wenyewe wakija kwa Mkapa hatoki mtu, hata mtani mwenyewe anaelewa. Kwa hiyo watani tu wenyewe wanasemea kwa sababu ni ushabiki, lakini hii game akija yani hapa lazima sisi tushinde goli 4.
Wananchi bana, kuna baadhi ya wananchi wameungana na Waarabu wanasema kabisa yani wao kwamba wamekuja kuishangilia na leo Al Masry. Wewe unadhani wako sahihi au kuna namna hivyo wanapoyanga?
Ndio. Kwa sababu ni mashabiki. Unajua mshabiki hapewi limit ya kushabikia timu ambazo haitaki yeye. Yaani timu anaipenda anafanyaje anashabikia. Kwa hiyo ni wapo sahihi. Ila kwa upande wetu wa Simba, sisi hapa Simba kama Sport Club naambia kwamba hii game kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa Mkapa.
Wewe unadhani Mwarabu anaweza akafa ngapi?
Mwarabu yani amekufa sana goli chache, goli 3. Na yeye
Oh, nguvu mnaitoa wapi wanangu wa Simba nyinyi?
wachezaji sisi tunao, wachezaji tunao kama kawaida na kamati ya ufundi sisi tunayo. Kwa hiyo hii game sisi tuna ufundi unaojua kuna ufundi mwingi kwenye mpira.
Ufundi gani?
Kwa hiyo ufundi sisi tunao kwa sababu mpaka tumuita Mwamposa, tumuita Karia na Shehe, kama ona Shehe naye tumemwalika. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii game tunaenda kutoboa.
Nguvu zote zinakutana Mkapa.
Hizo nguvu zote zinakutana kwa Mkapa, nguvu tatu. Kwa hiyo sio mchezo. Kwa hiyo lazima itokee balaa.
Shoti lazima zitokee.
Hapo shoti lazima zitokee. Kwa hiyo game Mwarabu akija, aje amejipanga kweli kweli.
Au sio? Bana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Pamoja sana.
Sawa bana, huo ni mwanetu nakwambia bana, hapo nguvu zote zinakutana kwa Mkapa. Kwa hiyo lazima shoti zitokee kama ulivyomsikia bana. Inakuwaje mwananchi?
Fresh mwanangu.
Shwari?
Na kama wananiita Jose.
Wanakuita nani damu yangu? Haitaki hata kuuliza chama lako.
Uhakika najulikana hapa Mwatano kwamba ni mwananchi uhakika.
Mikono mingi hapo nini? Okay.
Mwananchi OG.
Ndugu zako Jumatano wanashuka dimbani bana kuipeperusha bendera ya Tanzania. Wewe unadhani anaweza akatoboa kwenye game yake ya marudiano dhidi ya Al Masry?
Sidhani. Kwa sababu gani? Simba sio mbovu, ila kuna zingine wachezaji wao wanajituma, sema tutaona, lakini ila sina uhakika kama watatoboa. Ila mi kwa upande wangu mimi siwaombei kwa sababu wanazungumza sana, tunawajua ndugu zetu.
Kwa unaomba akandwe.
Kandwe tu, sina msaada nao.
Kwa hiyo swala la uzalendo hutaki kabisa ndugu yangu.
Siwezi. Kwa sababu gani? Tunasema sisi sasa hivi ilikuwa mwaka robo wao. Sasa hivi sisi tumeambiwa gusa achia rudi ligi kuu. Sasa maneno hayo yatatuumiza, bora tu wafe, mimi siwaombei. Kifo kiwe pale pale. Kwa upande
Kwa hiyo yani hutaki kabisa swala la uzalendo.
mimi siwezi uzalendo. Ingekuwa at least tunasapotiana. Sasa hivi sisi wenyewe tunasikia maneno mtaani tunavyoambiwa. Yes.
Nasikia ameungana na Waarabu kabisa.
Bora niungane nao, nitakufa nao Waarabu wakipita fresh, wakinani wakipigwa Waarabu fresh, tukishinda tunashangilia.
Sasa kwa mfano let's say Simba akashinda, sasa wananchi mtakuwa katika hali gani?
Tutajua nani sisi nguvu yetu ligi kuu mzee, nani tutajifariji huko huko, tutapambania huko.
Au si? Kwa hiyo unadhani mnyama anaweza akafa ngapi kwa Mkapa?
Kwa hiyo mnyama hata moja au sare fresh, hata kifa hata akishinda moja sawa. Mwarabu anatafuta chochote tu hapo.
Atapata chochote huo?
Yaani hapo anatafuta chochote.
Sare nini safi anaondoka.
Akipiga kimoja mpira unaanza kuanguka tena. Na tungekuwa ndo kama kwao kule moshi kama kawaida uwanjani.
Bana, nikushukuru sana mshikaji zangu. Bana, poa poa ndugu yangu.
Haina shida mzee.
Ngoja nimalizane na ndugu yangu hapa Mr. Nike hapa. Bana, inakuaje?
Sababu babu anacheza na timu gani?
Shwari?
Ndio. Hawezi.
Si Waarabu kibao shapasukaga pale, Al Ahly kashapasuka pale, Wydad kapasuka pale. Wewe unadhani ugumu utakuwa wapi?
Lakini sio kwa timu ile. Sababu tuliona tu kwamba mwenendo wa kule ambao walikuwa wanacheza Simba, kikweli Simba wanapata nafasi lakini kuzitumia wanashindwa. Kwa hiyo hapa Mwarabu hawezi nani? Hawezi akakubali kwamba yani achomolewe yale magoli hata kidogo. Ndio.
Lakini jua kali unajua saa 10
Saa 10 sawa, hivyo hivyo tu atapambana kibabe. Ndio.
kwamba umuoni mnyama kabisa akitoboa katika hatua ya nusu finali.
Lakini kwa upande mwingine niondoke kwenye ushabiki, mimi tu kwa upande wangu kwa sababu Simba anacheza huku kwetu Tanzania huku, mimi namuombea tu yani ashinde tu, Simba ashinde tu. Kwa sababu akishinda sisi wenyewe kwanza Tanzania yetu kwanza yani tunaimarisha, tunaikuza yani hata kimpira. Ndio.
Kwamba wewe umetanguliza uzalendo mbele, si ndio?
Ndio
Kuna baadhi wenzako wananchi wanakuambia bana, Simba afe tu bana, sisi hatuna msaada nao.
Hapana, mimi namuombea tu ashinde. Ashinde tunamuombea.
Habari, kushukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa jamaa anaitwa Abdul. Abdul eh?
Ndio.
Abdul anakuambia bana, yeye katanguliza uzalendo mbele kwamba Simba ashinde ili nchi yetu kidogo isogee. Lakini yote na yote kuhakikisha kwamba bana tunafanya kile ambacho ni bora zaidi kuiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo hili tunapokuja swala la Simba na Yanga sasa kwenye issue ya kuwakilisha kimataifa ni swala la kizalendo. Bana, kutokea hapa mtaani kama unavyoniona na ndugu zangu hawa hapa, nimezungumza nao vitu kibao kuhusiana na gemu ya Simba dhidi ya Al Masry katika dimba la Mkapa siku ya Jumatano hiyo. Tunasikilizia kuona nani ambaye ataibuka mshindi na kutinga katika hatua ya nusu finali. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma kamera yuko ndugu yangu anaitwa Miss Kani ambaye pia amehakikisha kila kitu ambacho nakiona kinakaa clear. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie wakati ule mwema. Bye bye kutoka mtaani Miyuji Mwatano. Chao chao.